Mkutano wa 36 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC umemalizika mjini Mbabane, Swaziland, ambapo Tanzania imeteuliwa kuwa mwenyekiti wa taasisi ya siasa, ulinzi na usalama ya SADC Troika, huku Angola ikiteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa taasisi hiyo.
Jukumu kubwa la taasisi hiyo ni kuangalia masuala yote yanayohusiana na siasa, ulinzi, usalama katika ukanda wa SADC, huku changamoto kubwa kwa sasa ikitajwa kuwa ni namna ya kutafuta suluhisho la kudumu katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Lesotho.
Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye alimwakilisha Rais Dr. John Magufuli, amesema kuwa mkutano huo umekuwa na mafanikio makubwa na amehimiza ushirikiano miongoni mwa nchi wanachama wa SADC katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Ameongeza kuwa nchi wanachama wa SADC kwa sasa wanatakiwa kuongeza juhudi katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi na kuzitafutia ufumbuzi haraka kama hatua ya kujenga ustawi bora wa wananchi wa kanda hiyo. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Balozi Dr. Augustine Mahiga amesema kuwa Tanzania itahudumu katika taasisi hiyo ya Troika kwa muda wa mwaka mmoja.